Germany that banned Kenyan MCAs from going there. I say, like I know I speak of a county assembly around Nairobi. Umse unaenda when you speak of a county assembly, maze that's like a mayor position. When ni wanaitwanga nini? Walikuwa wanaitwa nini? Wadi, sijui what.
Mwakilishi wadi.
Wadi. Unaenda nini place kama Istanbul. Istanbul is an international city.
Yes.
Unacheki msee na unajua they are used to impunity. Sasa ameingia club, ametoa shati, amesimama juu ya meza, maescort mapoko amemsurround, wana dance, msee amebeba kitu kama 1 million in dollars, anawatupia tu.
Yes.
Anawatupia. You know?
Instant bullshit.
Hey, huyu msee amezoea kufanya hizo vitu Kenya. Umesikia hizo mascandal za kina Mercy Keino. Msee anaenda dem akimkataa na mada. So wanapelekanga hizo shit abroad.
Majuu.
Msee anapigiwa shughuli na escort, anakataa kulipa. Yeye amezoea impunity. Sasa hiyo ako drunk kabisa. Mwambia we kuenda huko, mimi ni mheshimiwa. You are talking that in St. Petersburg. That's an international city.
Hiyo ni ujinga ingine. Because unajua what's sad about this is the fact that inasemekana alilawitiwa. Unajua kulawiti.
Man.
So after kulawitiwa, what the first thing that should happen is tunafaa kukuonea huruma. Unacheki, because you are a victim. But you've been such a against the average Kenyan that I even saw women celebrating. Unajua, this is something I've never seen. Ikikame to sexual assault, women ndio wanakuwaga very supportive.
The first ones.
Wanakuwaga pale wako like, pole for what happened to you. But ye mwenyewe, he's been so anti-Kenyan people that watu walikuwa na celebrate. Mpaka unamwonea yani unataka kumwonea huruma.
But has he nini, has he given any nini, has he confidence?
Hajai give any statement on it?
Unajua that the first one, I mean you've not agree, hujakubali. Angekuja aseme man nilipigwa, mambo iliharibika huko. Like now see the reaction with the sad case of Boniface Mwangi.
Yes.
Wase are very empathy.
Yeah, empathetic.
Yeah, and it's a bad thing. And always let me take advantage of this question to I'll deal with a lot of gender-based crimes.
Yes.
Na nakumbuka I argue with a friend of mine, ananiambia au mademu wako na ufala, msee kukushika tu hivi mapaja kudare kiasi unaanza kucomplain, nenda kwa polisi, kwani umelose nini? So I posed a question to him, nikamwambia wewe umekaa kwa mat mwanaume akushike hivi, how do you feel? So some of these things, people talk in a joking way about violence against women until it happens to a man.
Yes.
Then you feel the pain. Also, no women feel that way. Any form of gender violence is very unfortunate.